Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Marko sura ya 9. Tuanzie mstari wa 43 twende mpaka 49.
Marko sura 9 43 mpaka 49. Nasoma. Na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima u kijitu, kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi, wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima u kiwete, kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi, wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha ling'oe, ulitupe, ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo, kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu.
Moja, jinsi gani tutatembea na Mungu mpaka mwisho? Mbili, jinsi gani tutapokea baraka za Mungu na wala si laana? Ni mwongozo unaotuletea mambo mawili. Moja, jinsi gani tutatembea na Mungu mpaka mwisho? Biblia inatupa mwongozo. Mbili, jinsi gani tutapokea baraka za Mungu na wala si laana? Na ndiyo maana katika Biblia tunasoma habari za watu walioishi na Mungu, wengine wakaishia njiani, wengine wakafika. Na humu tunasoma habari za waliolaaniwa na waliobarikiwa. Utakuta mambo ya aina mbili tu. Yote yanatutaka sisi sasa tutembee na Mungu mpaka mwisho na tuzipokee baraka za Mungu. Kwa hiyo hata tunapofundishana masomo ya aina zote, lengo la Mungu kwetu tutembee naye, tumjue na tupokee baraka na wala si laana. Yako maisha ambayo tunaishi na yanaleta matokeo mabaya katika maisha yetu. Tunakuwa tunajiuliza maswali yasiyo na majibu baada ya kuona yale matokeo. Kwa nini yanakuwa matokeo ya namna hii wakati mimi ninasali, wakati mimi nimeokoka, wakati mimi natoa sadaka na zaka, wakati mimi ninafunga na kuomba, wakati mimi ninakesha? Hapa tunaona maneno ambayo tumeyasoma yanatupa mwanga na mwongozo jinsi ya kuweza kutembea na Mungu. Moja, anazungumza habari za mkono. Mbili, anazungumza habari za mguu. Tatu, anazungumza habari za jicho. Na baada ya kuzungumza habari hizo, anamaliza mstari ule wa 49 kwa kusema kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Na ukisoma mstari wa 50 unasema chumvi ni njema, lakini ikiharibika haiwezi kukolea tena. Hii chumvi aliyokuwa akizungumza ni njema, ikiharibika haiwezi kukolea tena. Huku juu ameanza kueleza habari za mkono wako ukikutendesha dhambi, neno kukukosesha, ukikutendesha dhambi. Mkono ni kitu chochote kinachokuletea wewe riziki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinapokuletea wewe hizo riziki, kinakutendesha dhambi. Huwezi kupata fedha bila uongo. Huwezi kuuza chochote bila hila za kishetani, bila Bila kwenda kuaguliwa. Vyote tunavyovipata iwe havitokani na sisi, lakini vinakuja kwetu, au vinatokana na sisi wenyewe kwa mikono yetu, tunapaswa kuvichunguza visiwe vinatutendesha dhambi. Na kama vitatutendesha dhambi, Biblia inasema tuviondoe. Ni afadhali tukae bure tukionekana ni watu ambao hatuna baraka yoyote kuliko tuonekane wenye baraka zinazotutendesha dhambi. Lazima tuliambie kanisa ukweli wa ndani. Achana na ukweli wa juu juu, Yesu anapenda, Yesu anakupenda, hata na wewe Yesu anakupenda hivyo hivyo. Huo ni ukweli wa juu juu. Tunapokuja kuingia ndani zaidi, tunakuja kuona msimamo ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mihuri ya Mungu imesimama. Nani amalizie? Kila atakaye auache nini? Hiyo ni misingi ya nani? Unajua maana ya misingi? Maana yake watu wanajidanganya makanisani, watu wanapoteza muda. Kanisa zimekuwa masakosi ya kuibia watu fedha. Unatoa sadaka lakini hakuna itakapokupeleka. Biblia inaeleta wazi mambo yote, inasema lazima ukubali kujua kwanza juu ya msingi ninaojenga nyumba yangu. Msingi wenyewe umesimama hivi: kila atakayetaka kulitaja jina la Bwana na auache uovu. Huo ni msingi. Ni sawa sana mtu akwambie mimi ni Makonde, unamwambia hamna, wewe ni Msukuma. Mnaenda na mimi ni Makonde, wewe ni Msukuma. Mimi ni Makonde, wewe ni Msukuma. Hivi kuna siku itatokea Makonde awe Msukuma? Hata ukimfundisha Kisukuma atakuwa Msukuma? Umpeleke kwenye jamii ya Wasukuma aishi nao atakuwa Msukuma? Kuna vitu vya Kimakonde ambao Mungu ameweka ndani ya Makonde, utaviona tu ndani yake, hata umgeuze, hata umchobe awe kama kitumbua. Kuna vitu vya Kimakonde ambao Mungu amehifadhi ndani ya Makonde, utaviona kwake. Na kuna vitu vya Kisukuma ambavyo Mungu amehifadhi kwa Wasukuma, hautaviona kwake vikitokeza. Wapendwa, ili kufikia viwango tunavyovitaka ambavyo Mungu anatualika tuvipate, viwango vya kutembea na Roho Mtakatifu na kazi zake, ni sharti tukubali kutiwa chumvi kwa moto. Wewe mwenyewe umekaa chini, umejiuliza, umeona Yesu anakufaa, umevaa vizuri, umeoga, umepaka mafuta mwenyewe, umeingia hapa, umekaa. Hebu hakikisha kwanza unajua neno la Mungu lililokuleta hapa linataka nini. Linataka wewe uwe chumvi ya ulimwengu. Halitaki ukae kwa hasara. Na ili uwe chumvi ya ulimwengu, mkono wako kama unakutendesha dhambi ukate. Chunguza vyanzo vya fedha yako, vyanzo vya mapato yako, vyanzo vya hivyo unavyoviita baraka. Chanzo ni nini? Chanzo cha chakula unachokula ni nini? Hata kama mtu ataiba, atakushirikisha, hii nimeiba, weka, kataa. Kubali kutiwa chumvi kwa moto ili viwango vya Roho Mtakatifu viwe juu, alafu akutumie kwa namna ya ajabu duniani. Leo wote tunaisifu chumvi. Pika, weka maviungo yote, kosa chumvi ni bure. Pika pilau nzuri, kosa chumvi ni bure. Serikali inataka chumvi, ulimwengu unataka chumvi. Wanapogombana wanataka chumvi, hawaoni chumvi. Chumvi ni sisi. Tukiweza kufikia viwango vya kuwatia chumvi, hata na serikali itakuwa na chumvi, hata na dunia itakuwa na chumvi. Lakini sisi tukiharibika, hakuna chumvi ulimwenguni. Watu watauana kila siku, watu watatekana kila siku, watu watafanyana mabaya mengi. Hakuna mtu anayeweza kumgeuza Mwingine aache ubaya kwa kupiga kelele za maneno. Ni uweza wa Roho Mtakatifu unaokaa ndani ya mtu. Na ndio maana kila tunapofundishana tuna maneno chungu mzima ya kusema, lakini utashangaa mtu anasema funua Marko. Marko wa nini wakati maneno yoyote unayo kichwani si waambie watu? Funuo ina maana gani? Maana yake tunajua wazi kwamba hili neno limevuviwa pumzi ya Mungu. Maneno yetu hayana pumzi ya Mungu. Mimi nikifundisha bila Biblia niko nakupa ushauri na saha. Nikifundisha na Biblia niko nakupa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili alimrudi bure natimiza mapenzi yake. Na ndio maana miaka dahari, miaka mingi, maelfu ya miaka watu wanatumia hii hadi leo. Mababu na mababu na mababu walitumia hii, mpaka leo tuko tunatumia hii hii. Kwani hakuna vitabu vingine watu wameandika vizuri tuvitumie? Kwa nini hii? Hii ina pumzi ya Mungu. Hii ndio inayogeuza mtu. Hii ndio inamtia mtu chumvi. Utasoma utapata miongozo miwili niliyokuambia, jinsi gani nitatembea na Mungu, jinsi gani nitabarikiwa na hata sikulaaniwa humu. Kwa hiyo wapendwa, tunataka kuona kanisa ambalo linatembea na Roho Mtakatifu kwa vitendo. Hivi nikuulize swali, ukija nikuombee hapa, wewe wana unaumwa tumbo, njoo simama hapa. Namuona natoka, namuona natoka. Umepona? Bado. Nikuulize, hizi kelele zitakuwa zina faida gani? Nimite mzee mmoja, si ndio? Kwa hivyo zile utakuwa huru. Ah, tulia basi. Subiri. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize, zitakuwa na maana hizi kelele? Ndio kelele zimejaa makanisani. Tukiwaambia ukweli hamtaki. Tukiwaibia hamtaki. Sasa wakati mwingine mimi si walaumu wachungaji. Maana pote watu hawataki. Ukiwaibia hawataki. Ukiwafundisha vya kweli hawataki. Akipata mchungaji sahihi anamnyea. Akipata kuhuni, oh yule muhuni. Fika viwango vya ndani ya roho yako, ujijue wewe ni mtu. Hiyo pumzi unavyovuta na kutoa, jua mimi ni mtu, nina maamuzi yangu ambayo hata Mungu hawezi kuniingilia. Hata Mungu mwenyewe angalia watu waliokoka, anasubiri maamuzi yao. Kuokoa ameshawaokoa, kuwafia msalabani tayari, kuwasamehe dhambi tayari, maamuzi yao. Kile kitu kinachoitwa maamuzi yao, sema maamuzi yangu ndio utajiri wako, ndio utajiri. Mtu akikuingilia maamuzi, hata Mungu atakuwa kinyume naye. Mungu anakuambia huku jehanamu, huku mbinguni. Unaenda wapi? Mimi jehanamu. Nenda, hakung'ang'ani. Huku kuzimu, huku paradiso. Unaenda wapi? Mimi kuzimu. Nenda, hakung'ang'ani. Kwa nini? Ametupa maamuzi. Ndio heshima kubwa ambayo Mungu amemheshimu mwanadamu kuliko viumbe vyote alivyoviumba. Tunasoma neno tunakuta hawa wanyama na wadudu, sisimizi, wanyama kama ng'ombe wapo katika mateso, hawakutakiwa kuishi vile, hawakutakiwa kula kwa kupelekwa, hawakutakiwa kuumwa, hawakutakiwa kupata dhara lolote, walitakiwa waishi milele duniani. Hawa wadudu, hawa wanyama, hawa ndege wamewekwa kwenye vifungo vya uharibifu kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu pekee, mwanadamu peke yake ndiye aliyepewa uhuru wa kuchagua. Nimeweka mbele yako uzima na mauti, chagua. Kwa kondoo, kwa mbuzi, kwa mbwa, kwa fisi, hakuna kiumbe kimepewa maamuzi ya kuishi. Vyote vimeambiwa tuvimiliki.
Tuvitiishe, tuvilazimishe kufanya tunayotaka sisi. Tukisema kuku leo huli hali, kuku na kuchinja chinjwe. Mwanadamu ukisema mimi nakuchinja, moto wake utauota mpaka vitukuu, moto wa Mungu utauota mpaka vitukuu vyako vitaota moto wa Mungu. Hakuna maamuzi utakayomchukulia mwanadamu, haipo. Mwanadamu ana uhuru, ndio heshima ya Mungu aliyomvika uhuru. Sasa huo uhuru ulionao usikupelekeshe katika tamaa za mwili, ukupelekeshe katika mafunzo unayofundishwa madhabahuni. Mafunzo gani? Kubali kukata mkono, kubali kukata mguu. Mguu ni chochote kinachokupigisha hatua, kinachokupeleka mbali, kinachokufanya uonekane mbali, watu wa mbali wakujue, ni mguu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa hapa na sasa niko kule, nilikuwa hivi na sasa niko vile. Hiyo ni miguu. Leo tunatuma mahubiri YouTube, ile ni miguu inafanya watu wa mwanzo watusikie. Lakini miguu hiyo ikiwa ni sababu ya kutendesha dhambi, kama tunatuma hayo mahubiri kwa njia ya dhambi, anasema mguu huo ukatwe. Chochote ambacho unaona kinakufanya upige hatua nzuri, lakini kinakutendesha dhambi, kiondoe. Ndicho alichokuwa anazungumza. Macho ni chochote kinachoonekana. Unaona vingapi? Makalio ya wanawake unaona, si ndio? Unaona vingapi? Vyote unavyoviona vinakutendesha dhambi, viepuke, vikatae, viondoe moyoni mwako, ndo macho. Alafu anazungumza anasema, kufanya hivyo si kawaida, ni moto. Ukiona mtu ameacha kuangalia anasa ni moto, ameacha kuangalia mipira ni moto. Ndani ya moyo wake kuna uzia, anasikia kama amenyimwa fursa, anasema huo moto ndiko kunatiwa chumvi ili wafae wengine, sharti ujitenge na uovu. Hakuna mtu leo utamfundisha jambo kwa maneno asione vitendo akasikia. Hamna. Kila mahali ni ndondi, kila mahali ni ndondi, kila mahali ni ndondi, kila mahali ni ndondi. Nenda serikalini kuna ndondi, nenda makanisani kuna ndondi, nenda baa kuna ndondi, watu hawaelewani. Nenda misikitini kuna ndondi. Sababu ni nini? Hakuna kinachowatia uzima, kinachowatiisha. Nguvu ya Roho Mtakatifu inamtiisha mwanadamu, na hatuwezi tukatumika kwa viwango vya nguvu ya Roho Mtakatifu kama tutakataa kutiwa moto. Kwa hiyo kuna watu wanasema namtaka Roho Mtakatifu nitumike katika viwango nikimwombea mtu apone, nitumike katika viwango vizuri na mimi niwe mtumishi mzuri. Lakini anafanyeje? Anaomba, Baba niwe mtumishi mzuri, Baba niwe mtumishi mzuri. Anafunga, Baba niwe mtumishi mzuri. Anakesha, Baba niwe mtumishi mzuri, na mimi nikiombea mtu apone, na mimi nikiombea mtu apone. Mungu anaangalia, Mungu anasikiliza, Mungu anatazama. Kisha Mungu ananiambia, mwanangu, kawafundishe wale watu. Maombi hayatoshi peke yake kama umekataa kukata mkono, kama umekataa kukata mguu, kama umekataa kung'oa jicho. Maombi hayatoshi peke yake kukufanya wewe uende katika viwango vya Roho Mtakatifu vinavyostahili. Wote unaowaona walitenda kazi ambazo tunazisikia, tunasikia raha, tukizisikia tunazitamani. Walikata miguu, walikata mikono, waliondoa macho, wakaamua kuishi na neno la Mungu, wakakubali kutiwa moto ili wawe chumvi njema. Mtu akikataa hayo, sharti atafute nguvu za giza. Huwezi ukamtenda muujiza wa Roho Mtakatifu huna Roho Mtakatifu. Huwezi ukaponya katika viwango vya Roho Mtakatifu wakati huna Roho Mtakatifu. Na ndio matokeo sasa tunaona wajanja wahuni, kila mmoja anapitia kula pake. Huyu anaita mafuta ya mzeituni, huyu ya cherehani.
Wote hawa wamekosa kutembea na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ni moto. Lazima ukubali kupita kwenye huo moto. Mtu yeyote anayekubali kupita kwenye moto sharti ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na mtoto hapa 2016, 2017. Bwana Yesu asifiwe. Yule akawa hawezi kunena kwa lugha. Ombea unavyoweza. Wanasimama watu kwenye maombi, yeye aelewi, yeye yuko na Kiswahili chake. Nikaomba, nikaomba wapi? Nikasema huyu bwana anahitaji muujiza. Na muujiza Biblia imesema mengine yawezekani ila kwa kuomba. Nikafunga. Baba huyu, baba, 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 nikalia kwa ajili yake. Kisha nikaja nikamwambia, sasa leo utajazwa Roho. Omba, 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 omba. Wapi? Hausikii maneno yanakuja? Hamna. Hausikii maneno yanakuja? Hamna. Nikaingia kule store nikalia sana. Nikalia sana. Nalia nini? Bila shaka hili ni huni. Hakuna mtu anayeweza kutembea maisha ya utakatifu hana Roho Mtakatifu. Mtakatifu inatokana na Roho Mtakatifu kuwa ndani ya mtu. Utakatifu sio wa mwanadamu, ni wa Mungu. Mungu ndo anatupa utakatifu wake kupitia Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Hakuna mtu anaishi maisha matakatifu bila Roho Mtakatifu, haipo. Hata kama usipoiona hiyo dhambi, ataitenda polini usipopaona, lakini anazo. Tukienda kwenye dunia hatuwaambii wengine wenye dhambi mtubu, tunaambia wote mmetenda dhambi, wote mmepungukiwa na neema ya Mungu, maana hamna Roho Mtakatifu, hakuna mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sitawaacheni nini? Yatima. Sitawaacheni yatima. Maana ya yatima ni mtu asiye na wazazi. Ukikosa wazazi umekosa ulisi. Ukikosa wazazi umekosa maonyo. Ukikosa wazazi umekosa mwongozo. Umekosa ushauri. Na hayo yote ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ni mshauri, ni mwongozaji, ndiyo anayetupa urithi wa kurithi mbingu. Yote hayo yanaletwa na mzazi wetu Roho Mtakatifu. Unafikiri ukimkosa Roho Mtakatifu umekosa fursa za msingi. Sasa nikalia sana. Kisha nikasema hata tafunga tena. Tena wakati huu unafunga kweli. Haya mambo ya kutwa na yaacha. Nafunga. Muombe Mungu. Nataka kumuomba. Niko katikati ya maombi naendelea, hayajaisha. Siku nilizopanga hizi hayajaisha, hayajaisha. Akaja. Ilikuwa ibada ya vijana. Nikakamata. Kaambia tukae pale, tukakaa. Tukaingia huko kwenye story. Una matatizo gani wewe? Bila shaka una mambo umeyashikilia, bila shaka una vitu umeving'ang'ania vinavyofanya wewe usijazwe Roho Mtakatifu. Kuwa naye haitoshi. Kumpokea Yesu ni kuwa na Roho Mtakatifu haitoshi. Tunataka akujaze, ndio kukuongoza, ndio kukushauri, ndio kukufunika nafsi yako isiwe na nguvu. Inakuwaje kwako? Ananishangaa. Nikamwambia leo utakuwa utoki humu. Leo utoki humu. Nataka tumalizane humu humu. Ukitoka humu kwenu na usirudi tena hapa. Au unanena humu humu, mawili chagua. Akasema niache leo Jumapili nitakueleza. Hadi kesho yake. Nimuache Jumapili atanieleza. Nikamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili baada ya ibada tumekaa, ndipo ananieleza mambo mazito. Ananiambia, ndugu yangu, mimi ni mfanya biashara. Katika biashara tunazofanya tumechangia na mtu.
Ehe. Huyo mtu niliyechanga naye yeye yuko Morogoro. Ehe. Kule anaingiza pesa kidogo, mimi naingiza pesa nyingi. Anaweza akaingiza 20,000 kwa siku. Hapo ashatoa matumizi mengine, inawekwa benki 20,000. Mimi huku matumizi yote yakiisha, naweza nikaweka benki 60,000 au 80,000. Kwa ninaona kama yule ananinyonya. Nilichokifanya, nilifungua akaunti nyingine ambayo ni ya kwangu binafsi. Nasikiliza kule. Kule akisema amepata 30, mimi huku naweka 40, namzidi kidogo. Zingine kwenye akaunti yangu. Maana kumbuka baadaye tutagawana sawa, lakini yule hapati kama mimi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, biashara tunazofanya asilimia kubwa, ili upate faida kubwa lazima uzitafute kwa njia ya uhuni. Njia ya halali zinaleta faida kidogo, lakini kuna watu wanatuletea mzigo hatujui ulikotoka, mpya. Bila shaka ni wezi, lakini tunanunua hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, nauza vifaa vya wizi. Jambo la tatu ambalo naona kabisa linanifunga ni kwamba vile tunavyowauzia watu, akija mtu ambaye ni mgeni, hatujamjua wala hatujawahi kumuona, tunamwambia hiki kitu ni original, hakina tabu, na tunamwambia kwa bei ya original, wakati ni feki, tukijua kabisa huyu akitoka hapa inaonekana anatoka mbali sana, hawezi kurudi. Haya mambo matatu. Jambo la nne, mimi nina vibanda fulani vya Tigo Pesa, Tigo Pesa, karibu vyote hamna usajili wowote niliotafuta kwamba sijui nalipa kodi mahali. Mimi ni muhuni mmoja wa kujitegemea, nakula juu kwa juu. Aha, hayo ndiyo yaliyosababisha wewe usijazwe Roho. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kuachana nayo au uko tayari kuachana na Kristo? Alilia. Analia nini? Anaanzaje? Akaunti yenyewe aliyokuwa unasema ni yake ina mapesa, haina tu hela, ina mapesa. Yaani aivunje ile akaunti wagawane, na hiyo huku wagawane, achukue mali kwa halali, aende kujisajili TRA. Kote amezunguka, akaona msalaba wake ni mgumu. Nikamwambia sasa, huko ndiko kutiwa chumvi. Kwa nini? Kwa moto. Kubali huo moto au kataa wokovu kabisa. Akakubali, akaenda. Hivi mnanisikia vizuri wapendwa? Nimekwambia usiwe kundi la mbwa mwitu, usiwe kundi la mbuzi, kuwa kundi la kondoo. Uwe mwenye masikio ya kusikia na kunielewa. Anafundisha nini? Anafundisha nini? Anafundisha nini? Anafundisha nini? Alafu unayapima. Ukiona ni ya ukweli, ambatana nayo, yanakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi, ilikuwa Ijumaa, sikumbuki, lakini katikati ya wiki hiyo hiyo akasema kulingana na mazingira niliyoyaona, nianze tena kwenda kufuatilia, sijui niseni. Vibanda vyote vya Tigo Pesa na M-Pesa vilikuwa vitatu. Kila Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money. Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money. Tigo Pesa, M-Pesa, vibanda vitatu vyote nimefunga. Na zile laini nimeuza. Jambo la pili, duka nimefunga. Vile vitu vyote vya dukani nimeuza kwa bei ya hasara. Na wengine hawajalipa hata hizo hela, nimewapa tu mzigo. Hivi mnanisikia vizuri? Biashara zile nilizokuwa naletewa, wameniletea masimu kibao, simu nyingi sana, bei ya kawaida kabisa 6,000 6,000, nimezikataa. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnanisikia? Yule bwana niliyekuwa na mzulumu nimemuita. Hivi Jumamosi anaingia kutoka Morogoro, nimemwambia njoo na neno. Si useme, kwambia njoo mpaka tuonane. Nataka akifika naenda kubomoa ile akaunti yote tugawane. Na mimi imani ikafa. Badala ya Tia moyo, nikaumia. Naumia ni nini? Sasa huyu mtu ataishije? Sasa huyu mtu alikuwa na miradi, leo hana. Kuwaje? Kwa hiyo nami nikawa kama nimeingia huzuni, tukaishiana hivyo. Jumapili sasa anakuja. Jana alikuja yule bwana, nimevunja ile akaunti, pesa nyingi, mamilioni tumegawana. Ananiangalia kweli, nikamwambia chukua zako nishike zangu. Hizi hakuzijua, lakini hizi nilikuwa naiba kwenye hiyo hiyo kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nimetengeneza mambo yote. Nikamwambia hautakaa muda mrefu, tayari unanukia. Roho Mtakatifu lazima akutafute ulipo. Tayari hautakaa muda mrefu, Roho Mtakatifu atakutafuta ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja yuko kwenye mkesha hapa, akaanza kuunguruma kama gusi. Mimi nasikiliza, sema huyu anajifanyisha nini? Najua labda alikuja kujifanyisha. Kumbe ndo amefika huyo. Naambia wewe nena vizuri. Haya, kama ya Roho Mtakatifu itajulikana baadaye. Ameendelea kama miezi miwili yeye mkianza kunena na unguruma tu. Baadaye ndio anachanganya kunena kwa lugha. Roho wa Mungu akamjaa. Hajakaa mwezi, anasikia msukumo akahubiri, akamwambia nenda, akaanza kuhubiri, baadaye mwinjilisti. Hivi mnanielewa vizuri? Hatujakaa sawa, mwangalizi wa vijana. Watu wanashangaa, kulikoni, kulikoni, mbona tuko hapa muda, mbona tuko hapa muda? Shida sio kukaa muda, shida ni kutiwa chumvi kwa moto. Matendo tunayosoma hapa lazima tuyatende kwa mikono yetu, sio kuyasoma tu kama hadithi. Lakini lazima tufikie hatua hii ya kukubali kuchunguza tena mienendo yetu na kukata miguu, kukata mikono, kung'oa macho. Inawezekana ndugu yangu, moyo wako umejaa usuda, moyo wako umejaa uhuni na ukatili, hautendi haki. Unataka Roho Mtakatifu, utapata roho mchafu. Mimi huwa sihangaiki mtu akinena mapepo. Sijui kwa nini. Mimi nahangaika mtu amjue Mungu wake. Kunena mapepo ni matokeo ya maisha unayoishi. Yamemvuta pepo. Yamemvuta pepo. Bwana Yesu asifiwe. Shida sio kusoma neno. Humu ukisoma utakuta maisha ya Paulo. Yanatakiwa hayo maisha ya Paulo yawe maisha yako wewe. Utembee kama Paulo, usiishie kumsoma Paulo, usiishie kusema Paulo, usiishie kusema Petro, sijui kivuli cha Petro kiliponya. Petro si alifanya hivi. Nini? Inatakiwa huyo Petro awe wewe, utende kama Petro, utembee kama Petro, uone kama Petro, useme kama Petro. Hapo ndipo tunasema wewe ni mtakatifu. Hii mnaiona tofauti? Hii ladha inayowapa sio ya chakula kilichochacha. Tumekula mno vyakula vilivyochacha. Ya kusema soma neno, soma neno. Ukishasoma neno unakuta nini humo? Unakuta maisha ya watu. Ishi kama hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani kati yetu aelewe ninayoyasema? Kwamba ni roho. Kwamba ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Tuking'ang'ania Biblia hii kuisoma hata tukapata na maarifa, tukapelekwa na vyuoni, tukasoma na theolojia, tukaijaza kichwani. Na mwanangu mmoja yeye huwa anawekaga tu karedio kake pembeni. Anasikiliza mahubiri, anasikiliza, anasikiliza. Muweke kwenye viwango. Utapata maarifa yote, utapata kila kitu anasema katika neno lake.
Yesu asifiwe. Ujaponena kwa lugha na kujua siri zote za Mungu, siri na kupata maarifa yote na unabii wote, kama hauna Roho Mtakatifu, upendo ndiyo Mungu. Mungu ni pendo. Hauna Mungu si kitu.